Pia.
Kwenye michuano na napenda awe mshindi pia. Madam Mia katoa yale maneno, lakini Mr. Scandal kakubali kishingo upande. Kakubali lakini kishingo upande. Okay. Naangalia kesho yake ilikopo michuano inaendelea kama kawaida. Sasa michuano, Madam Mia kama ametangaza kila msanii ataimba na mwalimu wake. Yule kijana alikuwa anawatambia kina Kulfi mara hawawezi kushinda, yeye ndo mshindi, yeye ndo alikuwa first kwenye jukwaa, yeye ndo alikuwa first kuimba, alikuwa wa kwanza yani I mean kuimba. Kaimba vizuri, watu wamependa alivyoimba. Na second alikuwa ni Kulfi. Kulfi aliimba na babake ambaye ni Scandal. Yaani Kulfi kaenda pale lakini hawezi kutoa sauti hata kidogo. Hawezi. Sauti haitoki, lakini watafanyeje? Lazima aende pale. Baada ya kwenda pale, kwenda jukwaani, wamejiandaa kufanya kazi iliyowapeleka pale, lakini ghafla Madam Mia akafanya mambo yake kule, akachonga mchongo mkubwa sana na wafanyakazi wake. Kuna bonge ya taa ilikuwa pale kwa juu ya jukwaa, taa inayomulika jukwaa zima, tofauti na zile taa ndogo ndogo zinazowaka zinazochange rangi zile. Tofauti na hizo kulikuwa na taa kubwa sana. Ile taa yani ikikuangukia na hisi hata hawezi kuamka. Sasa atafanyeje? Na inatakiwa baba mtu awe hatarini ili mwanae aweze kutoa sauti. Hilo ni wazo tu kwa kila mtu, hana uhakika. Na tayari wapo jukwaani wanataka kuimba na Kulfi sauti haijatoka, wataimba imbaje? Na Kulfi sauti haijatoka, wataimba imbaje pale? Hakuna mtu anayejua chochote kinachoendelea, ila Madam Mia kishachonga mchongo kila kitu, mambo yako sawa. Je, ataweza kufanya Scandal yawe hatarini? Ile taa akishusha haito mzuru Scandal? Je, kweli Kulfi atatoa sauti yake? Atarudi kwenye hali yake? Kila mtu hatujui, kila mmoja wetu hawezi jua. Tukutane katika next time, kila mtu atajua.